Kukaribisha sana sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu Ipo Siku Tu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Isaac Florian. Msimuliaji wako ni mimi Fetty Diva. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Sehemu ya 24 tuliweza kushuhudia Janet akiwa pamoja na yule kijana aliyejitambulisha kwa jina la Cassian, na tuliweza kuona alipopata kuelezwa machache juu ya ajali aloipata siku mumewe alipofariki. Lakini Janet alionyesha kushangazwa sana kuwa wifi yake ndiye aliyekuwa anahusika katika lile pia. Tuendelee sehemu hii ya 25. Baada ya kupata maelezo yale yote, wakaweza kukubaliana na kupanga siku ya kuweza kukutana ili Cassian aweze kumkabidhi ushahidi wote alonao. Janet alifurahi sana na kumshukuru Cassian kwa msaada ule mkubwa alompatia. Maisha ya kusoma kwa Beatrice yalizidi kuwa magumu kwa sababu starehe zilikuwa zimemtawala kupita kiasi, pamoja na Angel kukaa naye kando na kumwacha na mambo yake kama alivyo. Lakini Beatrice aliamua kuandaa mpango kabambe ili amkomeshe Angel na kumchafulia sifa pamoja na jina lake alilonalo pale chuoni. Yakiwa ni majira ya jioni na kama ilivyo kawaida yake, Angel hupenda kujisomea mpaka nyakati za jioni na kuweza kuyapitia yale yote aliyofundishwa. Kutokana alikuwa na mitihani wa kujipima siku inayofuata, siku hii Angel alijikuta akijisomea mpaka kufikia mida ya saa 2 usiku. Wanafunzi wote walikuwa wamesharudi katika mabweni yao, hivyo alibaki peke yake darasani, maana yeye alikuwa akija kuchukuliwa na gari kutoka Madam Caroline, kwa sababu nyumbani kwa Madam Caroline ndipo alipokuwa anaishi. Akiwa hana hili wala lile, huku akiendelea kujisomea, mara anapotupa macho yake kutazama katika mlango wa kuingilia darasani, anamuona mtu kama Beatrice akichungulia pale mlangoni. Angel alijaribu kupaza sauti na kumuita Beatrice ili aweze kuhakikisha kama amuonaye pale ni yeye, lakini cha kushangaza mtu yule aliyekuwa akichungulia akatoka pale mlangoni na kukimbia. Angel akaamua kutoka na kwenda mpaka katika mlango ili aweze kumshuhudia mtu aliyemuhisi kuwepo pale, lakini cha kushangaza alipofika hakuweza kumuona mtu yoyote yule. Alipoona ukimya ndio umetawala eneo lile, Angel akarudi hadi sehemu aliyokuwa ameketi na kukusanya vitabu vyake kwa ajili ya kuviweka kwenye begi ili aweze kutoka nje, maana alihisi honi ya gari nje na akahisi pengine itakuwa gari ya Madam Caroline imekuja kumchukua. Akiwa anaendelea kuweka vitabu vyake ndani ya begi lake, mara wanaingia wavulana watatu ambao wote walikuwa wanachuo wa pale pale. Angel hakuwa na shaka yoyote ile alipowaona, maana alihisi pengine na wao wamekuja kujisomea kwa ajili ya kujiandaa na mtihani watakaofanya siku inayofuata. Lakini jambo la kushangaza, wavulana wale wakasogea hadi sehemu alipokuwa Angel na wakamkamata kwa nguvu na kumfunga kitambaa mdomoni ili Angel asiweze kutoa sauti yoyote ile. Kisha wakamlaza chini kwa kutaka kumwingilia bila ridhaa yake. Wakati wale vijana wakiwa katika harakati hizo, kabla hawajafanya lolote, mara wakasikia sauti ya ukali pale darasani ikiwataka waache mara moja jambo wanalotaka kulifanya. Baada ya kufanikiwa kuupata ushahidi wote kuhusiana na ajali aloipata yeye pamoja na marehemu mume wake, siku hii Janet alikutana na mtu mwingine ambaye alimtaarifu kuhusiana na ajali aloipata marehemu Dr. Anthony. Kweli dada ya Janet, mimi sina ukweli mwingine zaidi ya huo nilokueleza, ila naamini utaweza kuyapata mengi zaidi kama utaweza kumpata daktari mmoja ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa marehemu Dr. Anthony. Jina lake huyo daktari anaitwa Dr. Steven Johnson. Alizungumza kijana aitwaye John ambaye kwa kiasi fulani alikuwa anafahamu ukweli kuhusiana na ajali aloipata marehemu Dr. Anthony. Janet alishtuka sana baada ya kutajiwa jina la Dr. Steven, Maana daktari huyu alikuwa akimfahamu kwa kiasi kikubwa. Unamaanisha nini kumtaja Dr. Steven? Ina maana naye anahusika katika mpango wa kumuua Dr. Anthony? Sio mpango huo tu dada Janet, bali yapo mambo mengi tu Dr. Steven anayafanya, ikiwemo kufanya mabadiliko katika udhamini aloupata Angel na kumpatia nafasi ile ya kwenda kusoma nje mtoto wa Jessica. Wakati ule udhamini marehemu Dr. Anthony ndiye alikuwa amemtafutia Angel. Alizungumza kijana John na kuzidi kueleza mengi juu ya anayoyafahamu. Suala hili la mtoto wake kudhulumiwa haki yake liliweza kumgusa mno Janet, maana kwake ile habari ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kuipata. Alipotoka kuonana na John, Janet akaona hana budi kumtafuta Dr. Steven ili apate maelezo mengine ya ziada ambayo yataweza kumsaidia katika ushahidi wake anaouandaa. Janet akafunga safari na kufika mpaka katika hospitali ya Kitule, hospitali ambayo alikaa pale kwa muda mrefu sana wakati akiwa bado mgonjwa na akiwa chini ya usimamizi wa marehemu Dr. Anthony. Alipofika hospitalini, kila mmoja ambaye alikuwa akimfahamu Janet alikuwa akimshangaa, maana kwa sasa Janet alikuwa anatembea mwenyewe na kuongea vizuri kabisa. Baada ya kusalimiana na watu kadhaa, Janet akaulizia kama Dr. Steven atakuwepo ofisini kwake kwa wakati ule, lakini taarifa aliyoipata ni kwamba hayupo tena katika dunia hii na alifariki baada ya kuvamiwa na majambazi nyumbani kwake. Upande wa Jessica naye akawa anatambua kivyovyote vile lazima Janet atafanya kitu dhidi yake, hivyo akaanza kujihami mapema na kuendelea na mpango wake wa kuhitaji kumuua Janet. Mnataka kunichafulia chuo changu? Mnathubutu kutaka kufanya mambo machafu kama haya? Wakamateni haraka. Ilikuwa ni sauti ya Madam Caroline ambaye alionekana kuwa na hasira mno baada ya kukuta tukio lile pale darasani wakati amefika kwa ajili ya kumchukua Angel. Baada ya kuisikia sauti ile ya Madam Caroline, Beatrice ambaye alikuwa amesimama nje upande wa dirishani huku mikononi mwake akiwa amekamata kamera kwa ajili ya kupiga picha na kuchukua tukio zima ambalo angefanyiwa Angel, woga pamoja na hofu kubwa ilimjaa pale aliposimama mpaka akajikuta akidondosha ile kamera aloishika. Kishindo cha kuanguka kwa kamera kikaweza kusikika pale ndani na ikamfanya Madam Caroline agundue upande wa nje kutakuwa na mtu, hivyo akatoa amri kwa vijana wake aloambatana nao kufika pale waende mara moja kumkamata mtu huyo aliyehisiwa kuwepo. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya 25. Usikose kuungana nami katika mwendelezo wa simulizi yetu hii nzuri ili tuweze kujua basi matukio haya yote yanayoendelea ni nini hatima yake. Vipi uko nje wanapoelekea hawa vijana, watamkuta Beatrice? Na je, vipi kuhusu hawa vijana watatu walokamatwa, hatima yao ya masomo itakuwaje? Na vipi kuhusu Angel, atakuwa katika wakati gani? Tukutane sehemu inayofuata, lakini cha kufanya tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix, to follow Instagram @SimuliziMix, Facebook Simulizi Mix, lakini pia WhatsApp nambari 0712 50 51 63. Na kama kawaida Isaac Florian anapatikana kwa nambari za simu 0652 49 57 50. Asante.